Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 yanayokujia kwako na mimi Pastor Mwamba. Ni maombi ya ukombozi na kuwekwa huru, ambako tunaenda kuwekwa huru na Roho Mtakatifu usiku huu wa saa 9 tunapoenda kuomba. Na nataka tusikie neno la Mungu mahali fulani ambapo tunaenda kushughulika siku ya leo. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 29. Maandiko yanasema, E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Na tunaona pia maandiko yanaeleza, kwa sababu hapa tunaona nchi imeandikwa, imeambiwa nchi iandike ya kwamba kuna mtu hatafanikiwa tena. Nchi iandike ya kwamba huyu mtu hatapata watoto tena. Nchi inaandika katika ulimwengu wa roho. Unaona maandiko yanavyoeleza, kuna mahali nchi ikitamkiwa, nchi inaandikwa. Na ndio maana kuna watu ambao walitamkiwa kwenye nchi na nchi ikaandika. Tunapoongelea nchi tunaongelea ardhi. Kuna namna ambapo ardhi ilitamkiwa ya kwamba hautafanikiwa tena, na maandiko yanaeleza hapa kwamba nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Kwa hiyo unakuta tayari nchi ina maelekezo. Nchi ina maelekezo ya mtu mmoja kutokufanikiwa, ina maelekezo, ina instructions. Nakumbuka haya ni maelekezo ya Mungu mwenyewe, anaipa maelekezo nchi ya kwamba huyu mtu asifanikiwe. Sijajua ni kwa sababu gani, sitaki kuelezea saizi, lakini kunazo sababu nyingi tu ambazo ukianza kusoma kitabu cha Yeremia utaona toka siku ya kwanza Yeremia pale anaposhuka anaielezea Yuda, mambo mengi, lakini nataka uende moja kwa moja kwenye namna ambapo nchi imezuiliwa isilete mafanikio kwako. Umefarakanishwa na nchi, umefarakanishwa na ardhi. Unapoongelea nchi usiongelee kama nchi kama tunavyosema nchi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, wapi. Naongelea nchi kwa ardhi ile unayokanyaga ambayo imeandikwa. Ardhi imeandikwa. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Alright, sasa nchi imeandika. Nchi imeandika tayari, tunaona pale yamkini nchi imeandika ya kwamba wewe hutafanikiwa, lakini Mungu huyo huyo anatupa maelekezo kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi ipi? Iliyoandika kwamba hutafanikiwa, iliyoandika ya kwamba hutaondoka kwenye utabaki umeshikiliwa kwenye uchumi wako mbaya, iliyoandika. Mimi sielewi ni nani aliyeandika. Yamkini ni Mungu ameandika, yamkini ni adui ameandika. Kwa Mungu tutaenda kwa toba. Maandiko yamesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kuna mahali unaenda kuponywa katika nchi yako, na nakuhakikishia nchi yako ikiponywa, utajiri unakuja, amani inakuja, uzima unakuja, furaha inakuja, amani inakuja. Nchi yako ikaponywe kwenye ndoa yako, nchi yako ikaponywe kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, nchi yako ikaponywe. Nataka twende mbele za Bwana usiku huu wa saa 9, usiku wa saa 9 tunaenda kukomboa nchi ambayo imeandikwa kwamba usifanikiwe. Tunaenda kukomboa nchi Ambayo imeandikwa. Kuna watu wengine walitamkiwa na wachawi na waganga wa kienyeji, walitamkiwa na mizimu ya kwamba hawa watu hawatafanikiwa. Nchi ikaandika, unajikuta ukoo wako haujafanikiwa, nchi imeandika, halafu ikatolewa sadaka ya nchi hiyo kuto kuzaa, kuto kufanikiwa, wewe ukiwa umeikanyaga pale. Nataka mtu mmoja mara baada ya maombi haya atakamata sadaka ya kuikomboa hiyo nchi katika ulimwengu wa roho. Mahali ulipokaa, mahali uliposimama ni nchi, mahali ambapo adui ameandika ya kwamba hutafanikiwa, mahali ambapo mapepo yamedhihirisha ya kwamba hapa kuna kitu kiliandikwa ya kwamba hautafanikiwa na nchi ikalithibitisha. Nasema leo unaenda kufanikiwa tena. Tunaliitia jina la Bwana wa majeshi ambalo hakuna lisilowezekana kwake. Ipo damu ya thamani. Anasa tukiomba, tukitubu, tukiziacha njia, anasamea, anaiponya nchi. Nataka mtu mmoja twende mbele za Bwana usiku huu wa saa 9. Kuna mtu mmoja anaenda kukombolewa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku wa saa 9 ambao unaenda kumkomboa mtu mmoja ambayo nchi iliandika ya kwamba sifanikiwe, ya kwamba nchi iliandikwa ya kwamba hatakuwa na watoto, hatazalisha, mikono yake haitafunguka kupokea baraka na uharibifu tabaki ndani yake. Mungu aliye hai, huyu mtu anayenisikia sasa, yamkini nchi imeandika ya kwamba hatafanikiwa, lakini umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, utasamehe, utaiponya nchi. Mungu aliye hai, ninakuja katika usiku wa saa 9 kwa jina la Yesu, ninakuja na watu wangu hawa. Mungu aliye hai, waanze siku na Bwana. Tunakuja Mungu, tukizitamkia nchi katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya uponyaji. Roho Mtakatifu, nchi inapona kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini waganga wa kienyeji, yamkini mizimu ya familia, yamkini uchawi wa familia uliandika katika nchi ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Nasi leo tunaliitia jina lako Mungu unayesamehe, Mungu unayeponya, tunaliitia jina lako. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako, na sisi ni watu wako tulioitwa kwa jina lako, umesema tutajinyenyekeza, tupo mbele zako usiku wa saa 9, tunajinyenyekeza na kunitafuta uso. Roho Bwana, tunautafuta uso wako, tunaliitia jina lako. Umesema wakinitafuta uso na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Mungu uliye hai, tumekidhi vigezo katika ulimwengu wa roho, tunakuja mbele zako kwa ajili ya kushughulikia nchi ambazo zimeandika ya kwamba hatutafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninaita damu yako Yesu ikafute, kwa damu ya Yesu ikafute kila kilichoandikwa katika nchi ya kwamba hatutafanikiwa, kila kilichoandikwa katika ardhi ya kwamba tutafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale mateso yaliyoandikwa kwenye nchi tunayafuta kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yaliyoandikiwa kwenye nchi tunayafuta kwa damu ya Yesu. Hali ya kutokufanikiwa iliyoandikwa katika nchi tunafuta kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunakomboa nchi zetu zenye maandishi katika ulimwengu wa roho zilizoandika ya kwamba tutafanikiwa. Tunatamka kufanikiwa kwa jina la Yesu. Tunatamka kinyume na maandishi yaliyoandikwa katika nchi ya kwamba hatutainuka, tunainuka tena kwa jina la Yesu. Huyu ndugu anayenisikia anainuka tena mahali aliposhikiliwa, mahali alipoteswa, mahali alipofungashiwa kwenye nira ya magonjwa, anainuka tena kwa uponyaji usio wa kawaida. Yale magonjwa yaliyoandikwa katika nchi tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yaliyoandikwa katika nchi tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna maandishi mapya unayaandika, unaandika maandishi mapya kwa jina la Yesu yatakayosomeka kinyume na maandishi ya uharibifu ambayo nchi ilipewa maelekezo ikaandika. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, yale maandishi yaliyoandika ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa, kwa jina la Yesu natamka kufunguliwa kwake, natamka kufanikiwa kwake kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Nchi na iandike ya kwamba huyu ni mbarikiwa, nchi na iandike ya kwamba huyu ni mwenye kubarikiwa, mwenye kuinuliwa, aliyefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana mkomboa mtu mmoja Aliyekaa katika msongo wa mawazo, lakini nchi iliandika ya kwamba hatacheka tena, ya kwamba hatafurahi tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninatamka juu ya maneno yaliyoandikwa katika nchi ya kwamba huyu ndugu hatapata amani tena. Maombi ya saa 9 yanamfungua kwa jina la Yesu. Ardhi, nchi inaandikwa upya kwamba utafanikiwa kwa jina la Yesu. Nchi inaandikwa upya ya kwamba utainuliwa kwa jina la Yesu. Nchi inaandikwa upya ya kwamba unasonga mbele kwa jina la Yesu. Ninaikomboa ardhi na maneno yaliyoandikwa, ninaikomboa nchi na maneno yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Chanzo cha mateso yako, kuna maneno yaliandikwa katika nchi ya kwamba utaumwa, ya kwamba utakuwa na magonjwa, ya kwamba hutafanikiwa, ya kwamba uchumi wako hautakuwa sawa, familia yako haitakuwa na amani, mke wako, mume wako hatakuwa na furaha na amani na wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, umedhamiria kuiponya nchi usiku wa saa 9. Nchi, ewe nchi, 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 andika sasa kwa jina la Yesu ya kwamba ndugu anayenisikia, furaha ni sehemu ya maisha yake, amani na kicheko ni urithi wake, furaha na ushindi ni urithi wake, utajiri ni kazi ya mikono yake, ni ushindi kwa jina la Yesu. Ewe nchi, andika, andika amani, amani, amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, andika furaha, furaha, furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, andika ushindi, ushindi, ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, futa maandishi ya uharibifu, andika maandiko haya katika jina la Yesu juu ya ndugu anayenisikia. Andika maandiko haya, uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa jina la Yesu. Ewe nchi, andika ufuraha, furaha, furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, andika upendo, upendo, upendo baina ya familia hii inayonisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, andika ushindi, ushindi, ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nchi, andika ukombozi, ukombozi, ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila sadaka iliyomwagwa kuandika maneno ya uharibifu katika nchi, tunayafuta yale maneno kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunayafuta yale maneno yote na kuandika maneno haya: ushindi, ushindi katika jina la Yesu, ufuraha, furaha, furaha kwa jina la Yesu, neema, neema, neema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa jina la Yesu. Ewe nchi, andika uzima, uzima, uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mahali penye uharibifu panang'olewa uharibifu katika nchi. Roho Mtakatifu, mahali ambapo kuliandikwa mapoza, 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 tunafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo, maana nchi inaponywa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mapoza tena, hakutakuwa na mapoza tena, hakutakuwa na uharibifu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Bwana, ninaona maandiko mapya kwa ndugu anayenisikia, ninaona maandishi mapya, ninaona nchi imepewa maelekezo mapya kinyume na maelekezo ya mwanzo, imepewa maelekezo mapya. Ninaona mtu mmoja aliyekuwa katika hali ya msongo wa mawazo amebeba furaha tena. Ninaona mtu mmoja aliyekuwa katika hali ya kushindwa amebeba ushindi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaiandika ardhi kwenye kazi yako, mahali unapofanyia kazi, ninaandika kibali, kibali, kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika kwenye biashara yako faida, faida, faida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika kwenye ndoa yako amani, amani, amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika kwa watoto wako afya, afya, afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika kwenye uchumi wako fedha, fedha, fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika kwenye maisha yako utajiri, utajiri, utajiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninabatilisha maneno yote yaliyoandikwa kwenye nchi yanayodai mateso ndani yako, yale mateso.
Ninayang'oa yale maneno, ninayaharibu, ninayaharibu, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yale maneno yaliyoandikwa katika nchi yanadai mateso ndani yako, ninayafuta kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyoandikwa na nguvu za giza yanayodai mateso ndani ya maisha yako, ninafuta yale maneno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yale maneno yaliyoandikwa na wachawi katika vilinge vya kichawi, maneno yakaandikwa kwenye nchi yako, yakaandikwa maneno ya kwamba hautafanikiwa, hautafanikiwa. Ninayafuta yale maneno katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume sasa na kufuta mistari iliyochorwa, mistari iliyochorwa katika ulimwengu wa roho kwenye ardhi yako, ilichorwa kwenye nchi ikasema hutavuka hapa. The spirit of limitation, ukawekwa limitation ya kwamba hautaweza kuvuka hapa. Ninafuta ule mstari katika nchi, ninaufuta ule mstari katika nchi, ninafuta zile gates, ninafuta zile gates, ninafuta yale mageti ambayo adui aliyaweka katika nchi ya kwamba hautavuka, ya kwamba uchumi wako hautavuka kiasi kadhaa, fedha yako haitafikia mahali fulani, kumiliki kwako hakutafikia mahali fulani. Ninafuta yale maneno yaliyoandikwa kwenye nchi, ninafuta ile mistari iliyochorwa katika ulimwengu wa roho kwenye nchi, ninafuta yale mistari, ninafuta zile gates, yale magate yaliyowekwa kwamba usivuke, vile viambaza vilivyotengenezwa katika nchi ya kwamba hautavuka, zile kuta zilizotengenezwa ya kwamba hautavuka, ninafuta zile kuta, ninaziharibu zile kuta, ninavunja vile viambaza, ninakata zikata zile kamba zilizokushikilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka ukombozi, ninatamka ukombozi, ninatamka kwenye nchi yako, ninaandika ukombozi, ukombozi, ukombozi kwa jina la Yesu. Mahali ukakombolewe, nchi yako ikapone kwa jina la Yesu, ardhi yako ikapone, ndoa yako ikarejewe kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yaliyofunguka kwenye ndoa yako ninayafunga yale malango ya kuzimu, ninayafunga kwa jina la Yesu. Ile affection iliyopotea ninairejesha, mahusiano yaliyopotea ninayarejesha, hisia zilizopotea ninazirejesha kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea inarejea leo katika jina la Yesu. Ninaandika amani, amani, amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaandika furaha, furaha, furaha tena kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano, kwenye uchumba wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kilichokushikilia kwenye ufahamu, kilichokushikilia kwenye ufahamu, kilichoandikwa ya kwamba ufahamu wake hautafunguliwa katika nchi, imeandikwa ya kwamba ufahamu wake hautafunguliwa. Tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo, ambapo hakuna neno litakalothibitika la uharibifu ndani ya maisha yako. Ninang'oa kila uharibifu katika jina la Yesu, na ninatamka ushindi, ushindi, ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ule uchawi uliokushikilia kwa muda mrefu, ule uchawi unaodai haki ndani ya maisha yako, umedai haki, miunganiko ya kichawi inayodai haki ndani ya maisha yako, usiku wa saa 9 Bwana ameachilia mafuta, nami natamka kwa jina la Yesu, uchawi hautakuona. Hakutakuwa na uchawi katika Israeli, hakutakuwa na uchawi ndani yako, hakutakuwa na uchawi kwako katika jina la Yesu. Uchawi hautathibitika, uchawi hautafanikiwa, uchawi hautakuona, neno lako halitakuwa na uchawi katika jina la Yesu. Malango yako hayataonekana neno lolote la kichawi kwa jina la Yesu, bali kitakachoandikwa ni amani, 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 furaha, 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 ushindi, ushindi, ushindi. Nalithibitisha neno hilo katika jina la Yesu. Ardhi na iandike mahali unapoingia, mahali popote unapoingia, ardhi na iandike, nchi na iandike, mahali popote unapoingia, nchi na iandike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ukombozi unaoachilia usiku wa saa 9. Asante kwa amani unaoiachilia usiku wa saa 9. Asante kwa ushindi unaoachilia. Roho Bwana, mafuta yako, nguvu zako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Hakutakuwa na maandiko yoyote uharibifu katika ardhi ya ndugu anayenisikia. Ninatamka ushindi katika ulimwengu wa roho. Usiku wa saa 9 ni usiku wa ushindi. Huu ni usiku wako wa ushindi, nami natamka amani, furaha, ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vyote vilivyoandikwa na nguvu za giza, vilivyoandikwa na mapepo dhidi ya hatima yako, vilivyoandikwa kwenye ardhi ya kwamba hatafika, kwa jina la Yesu ninafuta yale maandiko, ninaandika atafika kwa ushindi usio wa kawaida kwa jina la Yesu. Ewe nchi, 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 andika yote tuliyoyaomba leo, andika leo, lisifutika hata moja kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka watoto wako wamezishika, sadaka zenye thamani mbele ya uso wako, wakitaka maandiko yaandikwe mapya kwenye nchi na ardhi ikasikie na ukombozi ukatokee kwa jina la Yesu. Unapoitazama sadaka hii, ukaandike upya yote tuliyoyaomba na yote ambayo mtoto wako anatamani yaandikwe kwenye nchi. Ewe nchi, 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 andika, thibitisha kwa jina la Yesu. Na hii ndio sadaka ya kufuta maneno yote yaliyoandikwa kwenye nchi. Roho Mtakatifu, yapo maneno ambayo yaliandikwa kwenye nchi nayafuta kwa damu ya Yesu. Na hii ni sadaka ya kufuta maneno yote yaliyoandikwa kwenye nchi. Magonjwa yaliyoandikwa kwenye nchi tunayafuta. Magonjwa yaliyoandikwa kwenye nchi tunayafuta. Magonjwa yaliyoandikwa kwenye nchi tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninafuta yale maneno, ninafuta yale magonjwa ambayo daktari alipoandika aliandika kwenye cheti, lakini aliandikwa pia kwenye nchi ya kwamba huyu anaumwa, ya kwamba huyu ni mgonjwa. Tunayafuta yale maneno katika nchi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunayafuta yale maneno yote katika nchi, tunaandika uzima, uzima, uzima. Ewe nchi, lisikie neno la Bwana. Uzima, uzima, uzima. Hakutakuwa na magonjwa ndani yako, ndani ya viungo vya mwili wako, ndani ya mifupa yako, ndani ya damu yako, kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa katika ini, katika figo, katika tumbo, katika kichwa, viungo vyote vya ndani, hakutakuwa na magonjwa yoyote katika jina la Yesu. Maana neno hili limeandikwa uzima, uzima, uzima kwa jina la Yesu. Na nchi imeandikwa kwako uzima, uzima, uzima kwa jina la Yesu. Watoto wako watatembea kwenye andiko uzima, uzima, uzima kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako Mungu aliye hai. Asante kwa upako ulioachilia. Asante kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa. Kwa ajili ya wakati wetu tunaahirisha ibada. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya muda mzuri. Hata tutakapoendelea, yupo anayeendelea na maombi haya. Mungu, naomba ukampe neema na rehema. Mungu aliye hai, ukazipokee sadaka za watoto wako wanaoziambatanisha kwa ajili ya nchi, nchi, nchi. Andika yote yakaandikwe na yakafute uharibifu wote ulioandikwa ambao unawafuatilia watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Unaongea na mimi Pastor Mwamba. Unaweza ukaisambaza hii clip kwa ndugu zako, kwa wakasikiliza wakapona na wao wakajiambatanisha na maombi haya kwa namna iwayo yote, na unaweza ukaachilia hiyo kwa ajili ya familia yako, sambaza kwa familia yako wayasikie yote haya kwamba nchi inaenda kukombolewa, ardhi inakombolewa na wao wanakombolewa. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku wa saa 9 mwema na uamke salama. Amen.